Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki zoezi la upigaji kura leo Novemba 27, 2024 katika kituo cha Sokoine kijiji cha Chamwino Ikulu mkoani Dodoma. Akizungumza mara baada ya kukamilisha zoezi hilo, Rais Dr. Samia amewataka Watanzania kuchagua viongozi wenye sifa za kuongoza, wapige kura kwa maelewano pamoja na kuendelea kulinda usalama na kutunza amani ya nchi.
Wito ni kwamba kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa, waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama, na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa ni matumaini yangu kwamba leo Watanzania watachagua uongozi wao katika ngazi za maeneo yao kwa salama, kwa vizuri, na watachagua watu wenye uwezo wa kuwafanyia kazi zao.
Mwezi wa 11 ni siku ya kupiga kura, kuwachagua viongozi watakaotuvusha kipindi cha miaka 5 inayokuja. Na kama tunavyojua viongozi hawa ndio nguzo, kwa sababu ndio wanaopatikana kabisa ngazi ya chini kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji. Ninaomba tujitokeze kwa wingi, na siku ya kupiga kura ni moja, ni leo tu tarehe 27. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi tukapige kura, tukawachague viongozi ambao watatuvusha kwenye kipindi hiki kinachokuja, watatuletea maendeleo, watatatua pia hata migogoro ya maeneo ambayo inawahusu wao kwenye mamlaka za chini. Na kimsingi tuna vijiji 107 na vitongoji 813, na kwenye kila kitongoji kuna kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo niombe wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura, na sisi tuna bahati kwa kuwa na mwananchi ambaye ni Mheshimiwa Rais. Basi wananchi wa Chamwino tuweze kulitambua jambo hilo kwamba ni la muhimu, tujitokeze kwa wingi ili wananchi wote waliokuwa wamejiandikisha waweze kupata nafasi ya kupiga kura, waweze kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Hali ya usalama ni shwari kama mlivyopita kwenye vituo vingi, wananchi wanaendelea kwenda kupiga kura na hali kuna utulivu, kuna amani. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa linaenda vizuri, hakutatokea viashiria au changamoto za kiusalama.
Ninaitwa Tito Philemon Mganwa, ni msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino ambayo ina majimbo mawili, kuna jimbo la Mvumi na jimbo la Chamwino. Kwa ujumla kama mnavyoona, wananchi wameitikia, hali ni shwari, kuna amani na utulivu na zoezi letu linaenda vizuri. Hatujapata changamoto kubwa isipokuwa ni ufafanuzi tu na kwenye baadhi ya maeneo kwa wenzetu ambao ni wagombea, kwa wasimamizi wa uchaguzi, lakini mpaka sasa hatujapata taharuki yoyote. Watu wanatumia haki yao ya kuweza kuchagua viongozi watakaoongoza kwa miaka 5 katika ngazi ya serikali. Tuhamasike kuweza kuchagua viongozi ambao watatuongoza, watakaokuwa na hatma ya maendeleo yetu. Kwanza kwa ujumla nizidi kuwapongeza viongozi wa vyama vyote vya siasa. Katika halmashauri ya Chamwino hakuna changamoto, wote tumekuwa tukisikilizana. Kunapokuwa na sintofahamu tunakaa tunajadiliana. Sehemu ambayo tunatakiwa tufafanue tunarudi kwenye kanuni, tunafafanuliana kwa kanuni. Kwa kweli tunaenda kwa shwari na kwa amani kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa vyama vya siasa. Ukiona amani na utulivu hivi ni maelewano ya viongozi. Kwa hiyo niwatie shime na sehemu zingine watu waige mfano ambao upo Chamwino.
Kwa majina naitwa Neema Nyalege, ni katibu tawala wilaya. Leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024 hapa wilayani Chamwino kama tunavyojua tuna zoezi kuu kitaifa la kuchagua viongozi wetu kwa ngazi za serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na wajumbe wa serikali za mitaa pamoja na vijiji. Kwa upande wetu wa wilaya ya Chamwino tumejipanga na maandalizi kwa kufuata taratibu na sheria yamefanyika ipasavyo. Kuanzia saa 1 asubuhi zoezi limeanza rasmi kwa vituo vyetu vyote. Tuna jumla vituo 847 ndani ya wilayani kwetu, na zoezi limeanza kwenda vizuri mpaka sasa hivi hakuna changamoto iliyojitokeza kwenye kituo chochote. Wananchi wanajitokeza kwa wingi Kwenda kufanya zoezi kuu katika kuchagua viongozi wao kuwaongoza gurudumu la sehemu zao za mitaa, vitongoji na sehemu mbalimbali katika kupata shughuli zao za msingi kwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo wananchi, na natoa rai kwa wananchi wote wa wilaya Chamwino na kote, twende tujitokeze kuchagua viongozi wetu kwa ajili ya manufaa yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mambo mengine mengi ya serikali yetu ya awamu ya sita. Mwitikio ni mzuri, wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Kama unaona kwenye vituo vyote wananchi wanajitokeza sana. Kwa hiyo so far mwitikio ni mkubwa sana na wananchi wameamka.
Kwa majina naitwa Christopher Mbavu, ni mkazi wa hapa Chamwino Ikulu. Zoezi la upigaji kura kwa kweli mpaka sasa hivi linaenda vizuri na watu wamejipanga kuja kupiga kura, na ambao bado hawajaja kupiga kura wajitokeze tu waje wapige kura, tumsapoti mama. Kwa kweli imekuwa ni kawaida kwa sababu hili ni shina namba moja na yeye na mjumbe mmojawapo ni mama. Na tunapiga kura na mama. Kuna kipindi cha nyuma hapa tulikuwa kwenye uchaguzi za chama, alikuja tukapiga naye kura. Nimekuwa ni jambo la kawaida tu. Inaongeza chachu kwa kweli ya kwanza moja, unapiga kura na raia namba moja wa nchi yako, ni fahari kubwa kuwa yani kumuona kila wakati kwenye kura yupo, kwenye nini tunaye. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana kuwa naye. Kwa kweli bado hamna changamoto, hakuna changamoto, zoezi linaenda vizuri na watu wako vizuri, wanapiga kura kwa utaratibu na wametulia, hakuna shida yoyote.
Olivia Elia Dobojo ni mkazi wa Chamwino Ikulu, kitongoji cha Sokoine. Tasnia yangu naona na viongozi tumewachagua viongozi waliokuwa bora na zoezi letu linaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Picha ilipokuwa naona tu uchaguzi wetu ni mzuri, tunaenda vizuri na watu bado wanaendelea kuja kujiandikisha. Naona zoezi litaendelea vizuri, hamna changamoto yoyote. Naona zoezi linaendelea tu vizuri. Mtazamaji na msikilizaji, naomba tu watu wakusanyike kwa wingi ili tuwachague viongozi waliokuwa bora.
Naitwa Robert Ezekiel Mwaluko. Kwa kweli tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, zoezi limeendelea vizuri kwenye sehemu yetu hii hapa. Nimetumia kama dakika 2 hivi tu. Wananchi naomba, bado muda ni mrefu sana kupiga kura, kwa hiyo nawatakia mema sana ili waje wapige kura. Matarajio yangu tumie ambayo nitashukuru tu sana, naomba tu uchaguzi huu uendelee vizuri, uwe wa amani na wa haki.
Ikumbukwe kuwa Oktoba 11, 2024 ndicho kituo alichojiandikishia Rais Samia kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili kupata nafasi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea leo Novemba 27